Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Na kupitia YouTube yetu hapa kuna mmoja wa wasikilizaji wetu ambaye anatufuatilia anasema, anaitwa Rahma Rashid, anasema Yanga mnashinda kipindi cha pili, angalieni mtapigwa kama ngoma na Al Hilal.
Ndio.
Issue ya Yanga, nilichochunguza mimi Yanga second half, yani yule jamaa mwenye manywele manywele yule wa Yanga ameweka Yanga fit sana. Yanga ni fitness ya hali ya juu.
Elmi.
Kwa hiyo mara nyingi utapambana nao first half, second half lazima huwezi kwenda na tempo yao. Ninaangalia hata nia
Mechi ya Azam pengine
ya Azam hii iliyopita, mara nyingi hata mechi waliocheza na Simba second half, yani mechi zao nyingi Yanga second half wanakuwa
dhidi ya Ruvu.
Na unamzungumzia yule mwenye manywele
imara.
Elmi coach
fitness coach.
Yule fitness coach wao inaonekana ni mzuri sana kwa sababu Yanga wanamaliza game wakiwa wako very live.
Okay.
Kuna
Zamani tulikuwa tunasema Yanga, mimi niliwahi kusema tena hapa, Yanga second half ikifika dakika 60 walikuwa wako hoi kabisa.
wanatoa hiyo.
Yeah, ni kweli.
Niliwahi kusema hapa, lakini sasa hivi Yanga second half mara nyingi inakuwa ni yao. First half na una energy, utakwenda nao sawa mpaka dakika 45. Dakika 45 nyingine zile unaanza kuona taratibu. Taratibu tempo yenu inashuka. Na ndio maana Yanga wanafunga sana mabao second half.
Huo mjadala ni mzito, unajua kwa sababu gani nikwambie? Huo mjadala over the weekend ulikuwa unaendelea.
Labda sio wale. Kwa hiyo first half wanakwama wapi?
No, unajua over the weekend huo mjadala ulikuwa unaendelea.
Au wanatumia muda mwingi sana kumsoma mpinzani. Sasa unaweza ukajikuta
Ah, hapana. Hapana, unajua nikwambie kitu kimoja mkuu. Huu mjadala ulikuwa unaendelea kwenye grupu la waandishi wa habari weekend. Kwa sababu gani? Ni swali ambalo Nabi aliuliza kwenye mchezo baada ya Ruvu Shooting.
Yeah.
Na alionekana kutokufurahishwa na hilo swali kwamba kwa nini sasa hivi imekuwa ni swali la kwamba Yanga anafunga tu second half. Anamwambia mwanzoni mlikuwa mnazungumzia kwamba kwa nini Yanga inaruhusu magoli, sasa hivi imekuja kwa nini second half na vitu kama hivyo. Pengine alikuwa anahitaji maswali ambayo yako sensitive. Nika nasema kitu kimoja. Mfano, unajua mtu mpaka akifariki kwa malaria ndio watu watazungumza kama malaria ndio ugonjwa ambao kidogo ni hatari. Lakini kama aliumwa na kupona, wangapi wanaumwa malaria na kupona na waoni kama malaria ni kesi? Lakini kwa mtu mwingine anaona kabisa malaria ni kesi kwa sababu anajua namna gani inavyoua. Sasa kwa hiyo kwa Yanga kuto kufunga first half sasa hivi ukimuuliza Nabi au shabiki yote wa Yanga hawezi akaona hicho ambacho nakizungumza wewe.
Nakuelewa.
Until itakapokuja kutokea siku labda akapoteza mchezo ndio ataona swali lako liko valid. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mjadala mpana, kwa maana kwamba sio kitu ambacho unaweza kukidiscuss mtu wa Yanga akakuelewa kwa sababu bado anashinda mechi. Iko hivyo. Lakini sisemi kwamba ni lazima Yanga afunge first half au sio lazima Yanga afunge first half. Mimi kwa mtazamo wangu naona at any time ambayo ni necessary na opportunity imetokea kufunga, hiyo goli zifungwe. Kama ni first half, kama ni second half, whatever the case. Lakini cha msingi dakika 90 zinapoisha umefunga ngapi? Kwa sababu kama haujafunga dakika 90 zimeisha, tuta count chances ulizozipoteza.
Mimi sizungumzii issue ya kufunga mabao second half. Nazungumzia performance nzima kwa sababu hata ya second half ipo siku atakwenda
Yeah.
Yes, possible.
wasifunge, lakini naangalia tempo yao inavyokuwa katika second half, fitness yao bado iko juu. Kufunga ni kutake chances, kwa sababu hata hizo first half wanakosa mabao, wanakosa mabao ambayo ongeza kuwageuza kuwa mabao, lakini haiachi ukweli kwamba second half wanakuwa wako fit zaidi, yaani wanakuwa wako live zaidi.
Yeah, kabisa. Lakini mmelitazama vizuri benchi la ufundi kwa maana Profesa Nabi msaidizi wake Kaze namna na
Na hilo ni kitu, na mimi sasa nilikuwa exactly mkae kabla hujamalizia swali lako, ndicho ambacho kuna watu wanakisifu kwamba Nabi anajua kusoma mchezo, kwamba labda Yanga anabadilika second half, lakini mimi sizungumzii sana hilo la kiufundi kuhusu mbinu labda anazobadilisha au nini.
Ni mara nyingi sana amekuwa akibadilika second half.
Nazungumzia kuhusu utimamu wa kimwili na kiakili wa wachezaji katika second half.
Lakini unajua ni nadra pia kuona kama second half wanabadilika. I think ni more of teams zinashindwa kucope up na tempo ya Yanga kwenye second half. Kwa sababu first half wanakuwa wametumia energy kubwa sana. Kwa sababu tuchukulie mfano mchezo wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting. Sawa. Mchezo wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga bado alipata goli mbili katika mtindo ule ule aliokuwa anautumia kipindi cha kwanza. Sio kama naeleweka. Ruvu walikuwa wamejaza watu wengi eneo la kati. Wanalazimisha Yanga kupita pembeni. First half. Zimepigwa sana cross na Lomalisa na Shaban Juma na Faridi Musa, lakini Frank Nchimbi, Roland Msonjo pamoja na uwezao walikuwa na deal na zile crosses.
Mayele alikuwa ni kama vile anakuwa outnumbered katika eneo la katikati, whatever crosses zilivyokuwa zinakuja. Hata goli mbili zilizokuja kupatikana second half, moja ilikuwa ni corner, lakini nyingine ilikuwa ni cross fupi, short cross ambayo ilikuwa imepigwa vile vile na nani, na Joyce Lomalisa. Kwa hiyo bado alifunga katika mtindo ule ule, sema the namna ambavyo Ruvu Shooting energy walikuwa wametumia kuzuia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili haikuwa tena the same. Concentration na makosa madogo madogo yakawa yanatokea kutokana na kwamba walitumia energy na nguvu kubwa sana kwenye kipindi kile cha kwanza. Kitu kidogo tu ambacho kimeenda kubadilika katika second half ni kwamba Fei naye akaanza kusogea ndani ya box, na ndio maana akacapitalize chance ya Mayele kuondoka na Frank Nchimbi katika posti ya kwanza kwenye ile goli la kwanza. Mayele kaondoka na center back mmoja katika ile posti ya kwanza. Faisal kwa sababu naye kaongezeka katika eneo la katikati ka score. Like, it was same way kama ile tulikuwa kipindi cha kwanza.
Sasa ni swala la kujua sasa wapinzani wakoje.
Wako namna gani? Na kupitia YouTube channel yetu na maoni haya ya Paul John, Paul Joe anasema ila Yanga inabidi wawe makini sana, maana hiyo spirit ya kuwa compact second half itakuja kuwa cost cause mechi na Vipers iliisha kwa kupoteza endapo watakutana na timu ya design hiyo.
Yeah, after all Yanga bado ni timu ambayo hata kama ikifunga kipindi cha kwanza nayo inawezekana ikaja ikafungwa kipindi cha pili.
Yeah.
Yaani after all Yanga bado ni timu ambayo huwezi ukasema haitofungwa milele. Kwa hiyo kuna nyakati ukisha kuwa best, tunasema tunatafuta sehemu au tunatafuta weakness ya kukuelezea wewe weakness yako ilipo, na someday siku tutakapokuja kufungwa tutasema tulikuwa tunazungumza haya na haya.